Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameweza kuingilia kati baada ya Gigy Money kutaka pia wasanii ambao kidogo wameweza sasa hivi kuongelewa kwamba wamevujisha video za utupu na nini kufungiwa na wao, kama ambavyo yeye alifungiwa baada ya kuingia kwenye show na vazi ambalo lilikuwa linafanania yeye anavyo kwa maelezo yake na vazi ambalo lilikuwa linafanania na ngozi, lakini watu wanasema alikuwa mtupu, au sio?
Okay. Yep. Yeah. Inafanania na ngozi. Okay. Yeah.
Sasa Gigy Money ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli, acha tuwasomee kwa haraka haraka. Anasema kwamba jamani, hii inatakiwa kuwa serious. Hebu angalieni adhabu nilionayo mimi na makelele ninayopiga kila siku kuomba kufunguliwa. Angalia Diamond alifungiwa kisa tu amenipa show mimi. Amber Rutty amekaa jela na adhabu pia. Mimi pia nimefungiwa. Eti kisa nguo inafanania na rangi ya ngozi. Mimi naitwa kwamba mimi nawaita kwa majina kabisa. Basata, Basata, Basata. Utamaduni upi tunaopigania? Anasema kumbe kuna haki ya kuwa mtupu. Mbona mimi hamkunipa? Mbona mimi mnaniita kila siku na masimu ya kujirekebisha daily? Anasema vipi hili swala ambalo linawaumiza wengi na kututisha sisi wenye watoto, na tupo kwenye gemu, hatuna matunda tuliyoyapata zaidi ya fedheha na kuonekana ni uharibifu wa nchi na muziki. Okay, iwe mwisho. Na pia nataka kujua uchi na utupu ni kwa mwanamke tu, ila mwanaume ni maumbile, sio? Anasema kwamba kwa nini mimi hamkunipa onyo? Japo nilikuja hadi kwenye ofisi na nguo ya show niliyoipiga nayo, lakini pia nilipotoka tu mkanibani. Hiyo bani ambayo iliharibu sana akili yangu. Anasema hii kwangu haipo sawa kabisa, naumia, alafu kama bwai we bwai tu. Mama Agnes wa Basata na Mzee Abeli, mnayafanya haya au ndo kwamba mnayaona haya au ndo mimi tu ndo nazingua nchi? Yaani mimi ndo nachafua bendera. Kama vipi haki iwe sawa, sio wao amwaoni, mimi ndo amenivalia miwani. This is not fair. So baada ya kuandika hivyo, Karima Story akaja akasema kwamba maskini Gigy Money, tafuta mchawi wako, kuna mtu anakuzunguka. Kama wamekusahau kabisa, we kuwa tu mpole, adhabu ishe.
Kwa manake kuna mtu anamzunguka kiaje?
Sijui tena Karima Story anasema kwamba tafuta mchawi wako, kuna mtu anakuzunguka
Kuna mtu ameenda kumloga ili Basata anapojaribu kuweka majina na Gigi ya watu wanasamehewa, Gigi wanaliruka, wanalisahau.
ya wanaosamehe.
Kwa atafute mchai wake ni nani anayefanya hivyo.
Anayefanya hivyo.
Lakini of course hapo mimi nasema tu awe tu mpole, adhabu ishe, kwa sababu unajua siku zinaenda. Yani siku hazigandi, yani siku zinatembea, kwa sababu kipindi kile wanatoa tamko kwamba Wasafi wamefungiwa miezi 6, wakatoa tamko kwamba nanili huyu wakina Diamond wamefungiwa, hawatafanya kazi, na Gigi akafungiwa miezi 6. Tuliona ni mbali sana, kama da mwezi wa 6 kote kule. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Tukaanza kwanza mwezi wa 6 kote kule, jamani watu wanafungiwa, Wasafi watakuwa wanapatikana hewani na Gigi, lakini sisi ni mwezi wa 4.
Kweli.
Kwa bado miezi miwili tu adhabu iishe kwa Gigy Money. Kwa kama vipi tu, hata kama kwa sababu ameshalia sana, ameshaomba mara nyingi, kama asipomsikiliza asubiri tu adhabu iishe, ataachiwa.
Huyu mwingine anasema kwamba hamu akasambazwa, wewe ulijisambaza jukwaani ukajimwarura mwa pote pote. Eti Hamo yeye amesambaziwa, yeye alisambazwa, wewe ukajisambaza.
Yeye alisambazwa, lakini yeye ukajisambaza.
Kwa sasa kwamba anavyolalamika sasa, utasema anataka kupiga show Marekani, kumbe hata show zenyewe hadi haitwa na Wasafi.
Okay.
Kwa sasa kwamba usitembelee nyota za watu wengi, Gigy Money. Anasema kwamba kila mtu ana nyota yake bwana, usijifananishe na mtu.
Kwamba kina Amber Rutty walifungwa nani, ametolea mfano Mondi alifungiwa kwa sababu kunipa show mimi. Kwa hiyo anasema anataka na wale ambao wamefanya makosa kama kina Harmonize na wenyewe wapewe adhabu. Lakini nikwambia kila mtu bana ana nyota yake.
Nyota yake. Kila mtu ana bahati yake.
Huwezi ana bahati yake. Kuna mtu anafanya kosa ambalo linafanana na wewe kabisa. Akasema hilo sio kosa wewe, hilo sio kosa wewe, mnende wewe njoo hapa. Kwa nyota ya mtu, kila mtu ana nyota yake.
Wapo mwingine anasema kwamba akina Diamond wamemwacha kama hakufungwa sababu yao. Anasema kwamba akina Diamond wamemwacha kama hakufungwa sababu yao.
Sasa kina Diamond waingilie ni sheria, waingilie basi hata wakaseme kwamba mfungulieni.
Kasema mfungulieni.
Hawana mamlaka hayo nenyewe, kwa sababu nenyewe ni wasanii. Ile ni kama baba mlezi. Baba mlezi katoa kasema hivi, sitaki hiki na hiki kifanyike.
Yeah.
Halafu wewe na wewe ambao pia uko chini ni mtoto unaenda kusema kama hivi mfungulieni. Hauna mamlaka hayo. Kwa hiyo inabidi kutia heshima, kutii mamlaka mpaka watakapoamua wenyewe.
Hauna mamlaka. Yeah. Yeah. Sasa kwamba watakuwa wamemsahau kama ni msanii, kwa sababu kwamba kama hakuna kama mama basi ulikosea tu. Sijui na maana gani? Kama hakuna kama mama basi ulikosea tu. Sijui na maana gani? Kwa sababu kwamba huyu haelewi maana ya show na showroom. Eti maana haelewi maana ya show na showroom.
Show na showroom. Ba.
Huyu mwingine sasa kwamba kimeumana na BASATA. Kuna mwingine sasa kwamba kaanza vizuri kaharibu mwishoni. Kwa sababu kwamba sija kuongezewa kifungo bure. Kwa hiyo maana anapolalamika mwisho wa siku utakuja uongee kitu ambacho itakuwa nje ya maadili.
Of course. Unajua sio wanacheka kama ile kama mbwai iwe mbwai pale, unajua kidogo kama mbwai iwe mbwai, yani unajua ile kama mbwai kama iwe mbwai, maana yake mmeumana sasa. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji.
Sema kimeumana.
Imeumana. Inabidi maneno fulani ya kinyonge.
Sasa kwamba anasema kwamba afungiwe maisha tu, hivyo kafungiwa, anakubali wanamrekodi video. Okay, anafanya mambo ya hovyo tena anafurahia kufanya afunguliwe, kwamba akifunguliwa je itakuwaje? Okay, huyu hapa anasema kwamba afungiwe maisha kwa sababu amefungiwa, lakini bado video zake zile tunajua tena yeye anakuwa anapost na video ambazo
Anafanya. Ya kuna video moja ambazo kidogo mimi wenyewe nisisimua. Akasema Gigi, why is this? Eh? Oh, ndio hivyo.
Gigy Money tunajua tena Gigy Money akiwa kwenye mudi wake ni anakuwa
Ongea na mzuka, sio anakuta amekapiga katumia kidogo, ana mziki umepanda, ni anacheza mziki hatari.
Unasema kwamba we naye ukomage kila siku wewe tu unajidai mtambo, mbona wenzio wakina Maua Sama wanajiheshimu? Au ushaona Nandy kafungiwa? Tatizo ujuagi kutofautisha muda na matukio ya kufanya na vitu vya kuongea. Acha ukome na unapenda sifa kupitiliza.
Watu wana huruma, eti acha ukome.
Acha.
Ah bana.
Unapenda sifa kupitiliza.
Kwa hiyo
Usikisikia Nandy amefungiwa.
na Mwasama wamefungiwa kwa sababu ya hizo mambo kama za kwako. Kwa hiyo inabidi ujirekebishe kidogo. Of course ni ushauri pia kujirekebisha nini kwamba ulichokifanya.
Japokuwa anatoa kwa kashfa.
Ijapokuwa anatoka kwa ukali nini, lakini ni vizuri pia wanamuonya kwamba sio vizuri unachokifanya, inabidi sometimes unaangalia na wakati na upepo.
Good. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.